Jioni njema mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa hizi za Jukwaa la KTN siku hii ya kwanza ya wiki, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi ukiwa Novemba mwaka 2016. Mimi naitwa Ali Manzu nikimshikia mwanahabari mwenzangu Zubeda. Moja kwa moja mtazamaji, hizi ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye Jukwaa la KTN. Bunge la Afrika ya Mashariki laitaja hali ya misukosuko nchini Sudan Kusini kuwa ya kusikitisha. Polisi mjini Migori wachukua hatua na kuing'oa miti ya bangi kisha kuitia moto. Wakazi wa mtaa wa Pipeline huko Nakuru waandamana kulalamikia mauaji ya wanachama wa shirika la kununua ardhi. Karibu mtazamaji kwa taarifa. Hali ya misukosuko nchini Sudan ya Kusini imetajwa na Bunge la Afrika ya Mashariki kuwa hali ya kusikitisha. Spika wa bunge hilo Fred Kidega ameyasema hayo mapema hii leo hapa jijini Nairobi, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa amani kupatikana katika taifa hilo changa ambalo amesema kuwa uthabiti wake ni kwa manufaa ya mataifa jirani katika ukanda huu wa bara la Afrika.
South Sudan is part of the East African community. Whatever happens in any part of the East African community affects the totality of the community. The crisis in South Sudan is a call for the EAC as the newest member to attend to. You may be aware that when we realized some political challenges in the Republic of Burundi, the EAC swung into action through the summit and the secretariat, and indeed, as well as Yala was concerned. Therefore, we as an assembly are very concerned about the political confusion in our newest member state, the Republic of South Sudan, and we appeal to all the concerned parties, particularly the elected government which sits in Khartoum, to make sure peace prevails and provides opportunity to the South Sudanese to be fully integrated into the East African process. The details of why troops were withdrawn are way beyond my sphere of understanding. We leave issues of generals to the generals.
Maafisa wa polisi mjini Migori wameharibu bangi inayogharimu takriban shilingi milioni 1.2 katika eneo la Suna ya Magharibi, kaunti ya Migori. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Kituo cha polisi cha Migori kwa mbali utadhani ni mmea wa kawaida, lakini hii ni bangi iliyopatikana na maafisa wa polisi katika ardhi ya nusu ekari mjini Migori. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Migori Seif Eid Matata na kamishna wa polisi David Kirui, maafisa hao wa polisi walianza shughuli ya kung'oa bangi hiyo mida ya asubuhi na kisha kuifikisha katika kituo hiki cha polisi.
Iko katika mpaka yetu na Tanzania upande ya Suna West huku sub county.
Bangi hii ya tani 2 ilichomwa huku maafisa hao wa polisi wakitoa tahadhari kwa wenyeji wakisema kuwa operesheni hiyo itaendelea. Mpaka wa Kenya Tanzania katika eneo la Isibania huko Kuria unakisiwa kutumiwa zaidi na wafanyabiashara wa bangi, na kwamba operesheni hiyo inayo madhumuni ya kuwanasa wahusika wakuu ambao wanatumia mkondo huo kuwa mwanya wa kupenyeza na kuendeleza biashara hiyo haramu. Hussein Mohamed, KTN News.
Wakazi katika eneo la Pipeline huko Nakuru mapema hii leo waliandamana kulaani mauaji yanayofanywa na kikundi fulani cha wahuni ambao huwalenga wanachama wa Nakuru Workers Cooperative Society, chama cha kampuni moja ya kununua vipande vya ardhi. Inadaiwa kampuni hiyo inapata wakati mgumu wakati wowote wanapojaribu kutafuta hati miliki ya kipande cha ardhi. Maandamano hayo ya leo yalikashifu mauaji ya hivi majuzi ambapo watu wawili waliuawa walipokuwa njiani kuelekea nyumbani. Wellington Oduori ambaye ni mweka hazina wa kikundi hicho na Geoffrey Njogu ambaye ni mwanachama waliuawa mwishoni mwa juma. Wawili hao wamekuwa mstari wa mbele kutafuta hati miliki za ekari 64 za kipande cha ardhi iliyonunuliwa na wanachama hao.
Hii kifo ifike mwisho. Hakuna ule iko kwa ofisi hiyo hajapewa wanted. Kila mmoja anaambiwa na hao wakubwa wa ofisi utauliwa, na anaambiwa wazi utauliwa.
It's only our members ambayo wamenipress niende niwasaidie kujua ukweli wa shamba hili. Sasa mimi naona tena ni threat in my life. Sasa sijui mimi naye nitatokea wapi. Sema watu watalala, nashindwa kuelewa anasema kitu gani, sababu akisema mtu akicheza na mimi, wale wengine walicheza na mimi walilala. So akisema hiyo, mimi nikakuwa hata mimi nimekuwa na wasiwasi, hata nikishuka huko ninashuka huko kwa sababu sitaki kuja direct kila mtu akiniona, ninakuja ninaingilia huku ndani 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 mpaka kwangu. Kwangu nikifika stoki tena, ukiniuliza kama niko siko, unaambiwa siko kwa sababu sijui.
Miezi kadhaa mwaka jana pia waliuawa wengine. So mimi nauliza security team ifanye uchunguzi wa kutosha na tuambiwe ukweli, kwa sababu inamaanisha kuna shida na hawa watu wana haki ya kulindwa na mali yao na serikali.
Kwingineko huko Migori, wakazi sehemu hiyo hususan sehemu ya mjini walishuhudia tukio nadra ambapo wapenzi wawili walipoweka kando ulemavu wao wa kusikia na kufunga ndoa kwenye harusi ya kukata na shoka. Waumini wa kanisa la Wasabato la SDA walifurika kanisani kushuhudia ndoa ya kipekee kati ya Washington Omondi na Sarah Nyangi walipoidhinishwa kuwa mume na mke, wote wawili wakiwa hawana uwezo wa kusikia. Kulingana na Julius Muga, kiongozi wa watu wanaoishi na ulemavu, wapenzi hao walikuwa wameonyesha kile watu wengi walio na ulemavu huogopa, na hivyo hatua hiyo yao ni ya kuwapa motisha wengine wenye changamoto kama hizo. Na hofu imewagubika wakazi wa eneo la Olkaria huko Naivasha palipo mradi wa mvuke wa kuzalisha umeme, wakidai kwamba zipo tetesi kuwa watahamishwa. Wenyeji hao sasa wametishia kuzuia kazi yoyote kuanza kwenye mradi huo endapo serikali haitashauriana nao.
Amekuwa akizungumzia mara kwa mara kusema ati watu watachomwa tena, watu wanahamishwa, na sisi we are not aware. And if kuna kitu kama hiyo, why? Kwa nini Ministry ya Energy haituiti tuzungumzie maneno yetu tunasikia mbali ama tunasikia na watu wengine? Kama kuna maneno kama hiyo ambaye haja zetu ama mambo zetu zinaenda kuzungumziwa bila sisi, sisi tutakataa hiyo maneno na hatutaruhusu mtu yeyote kuingilia mambo yetu.
Watu wa Naivasha ambao wamekuwa affected na hiyo miradi, sisi tumesema hiyo hatutakubali, na kama mambo CS hata angalia hiyo maneno ambayo inaendeleshwa na huyo director Ngure, hiyo ni sio kutengeneza miradi, hiyo ni kuharibu hiyo miradi.
Sisi tunataka mazungumzo ikaliwe chini, kama ni watu tano tano kwa kijiji itawekwa, kwa sababu sio mambo ya mtu mmoja, na hiyo ni lazima iwende hivyo. Kwa hivyo msiseme na msipige miradi, kwa maana miradi ni maendeleo. Kwa hivyo miradi ikija tukubali, lakini kwa mwafaka ya maelewano.
Hatuwezi kuwa katika eneo hili ambalo linachimbwa stima na dunia yote inatuma fedha na halina hata hospitali. Tunasema kwa mara ya kwanza, tunasema Wamaasai na Wakikuyu, watu wa Naivasha wapewe nafasi ya kwanza katika ile 70% kupata ajira na kupata tenders ambazo zinapeanwa katika eneo hili.
Na mtazamaji, karibu kwenye swala nyeti jioni ya leo kwenye jukwaa la KTN. Lakini kabla ya kuanza mahojiano yetu, swali hapa tunakuuliza kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter ili kukushirikisha pia wewe mtazamaji popote ulipo uweze kushiriki. Tunakuuliza, je, unadhani wananchi wanahusishwa kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Je, unadhani wananchi wanahusishwa katika ile miradi ya maendeleo ambayo inayosimamiwa Na serikali? Unaweza kushiriki kupitia jukwaa la maoni hapo kupitia @ZubedaKananu, @AliManzu, hashtag hapo ama alama ya reli tunayotumia ni jukwaa la KTN. Unaweza tuma jibu lako na vile vile @AliManzu unaweza kunipata pale, tunaweza kushirikiana kwenye kupata maoni yenu mtazamaji, ili kuweza kupeperusha na kupata hisia zenu iwapo unaishi sehemu ambazo kuna utata kidogo na unahisi kwamba labda unatengwa katika maendeleo ama umehusishwa na serikali katika maendeleo, basi hisia zako ni vyema tuzipate na tuweze kusikia ili tuweze kuchanganya ama kuongea na Wakenya ambao wanaokupata hivi sasa. Kumbuka mtandao ni wa Twitter na hivi sasa unaweza kushiriki. Mtazamaji, taarifa ulioiona hapo awali kutoka sehemu ya Olkaria pale, kuna mradi ule ambao unazalisha nguvu za umeme kupitia moshi ule ama mvuke ambao unaotoka katika maeneo yale. Kumbuka ni eneo la Olkaria lile lina milima mingi, hivyo basi kuna hifadhi ya kutosha pale ndani sehemu ya Naivasha ya mvuke ambao ama joto ambalo linaweza kutumiwa kuzalisha nguvu za umeme. Wenyeji katika maeneo yale ambao ni kutoka jamii ya Wamasai jana walikuja juu sana na wakasema kwamba mradi ule hauwezi kuendelea iwapo serikali itakuwa inaendelea kuwatenga na haitowahusisha. Ndio maana kwenye mahojiano yetu hii leo pia tuna mradi mwingine ambao unazalishwa, unafanyika katika maeneo ya Lamu kule na unahusiana na yale mawe ya moto ama kwa kimombo yanajulikana kama coal. Na kwenye studio zetu basi na wageni kutoka maeneo hayo na ambao pia ni wanaharakati wa masuala ya mazingira, mawakili vile vile, sijakosea. Omar Elmawi, karibu sana katika studio zetu, na vile vile niko na Shalom Ndiku, karibu sana kwenye studio zetu. Moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji, tungeomba kwanza tupate kusikia historia ya mradi huu katika maeneo ya Lamu kule. Omar, labda.
Shukran Bwana Manzu. Mradi huu wa makaa ya mawe ama ukipenda coal plant umeletwa kule Lamu ama umepangwa kuletwa kule Lamu kuanzia mwaka jana 2015 ikianza mwanzo mwanzo, na ndio wale wenye mradi walikuja na kuanza kujaribu kutafuta njia za kuzungumza na wale watu walioko sehemu hizi ili kuweza kupenya na kuanzisha mradi kama huu. Kama nilivyotangulia kusema ni mwaka jana mwezi wa Januari, so walikutana na vikundi kadha kadha wa kadha na watu kadha kadhaa katika sekta za serikali, county,
Unapozungumzia vikundi hapa, mwananchi wa Lamu.
wananchi wa Lamu. Hiyo ni katika ile hali ya kuja, waliweza kupanga mikutano kando ili kuongea na watu, lakini hapa ilikuwa bado ile ueledi na watu hawajaelewa zaidi mradi huu ni mradi gani. Kwa hivyo tulijua tu kwamba mradi huu unakuja, na tulitaka na wananchi wengi walitaka kujua zaidi, kwa sababu mradi huu ndio utakuwa wa kwanza katika Afrika Mashariki na hakuna mradi kama huu bado Kenya na East Africa mzima. Kwa hivyo watu wakawa hawaelewi ni mradi gani huu na wanataka kuelewa inahusisha maswala gani na kuweza kuuliza maswali kama haya.
Ndio.
Kwa bahati mbaya hatukuweza kuelezwa zaidi, kwa hivyo mambo mengi ambayo tuliweza kuyajua ni kupitia kwa mitandao na kuweza kufanya hizi search kupitia internet.
Aha.
Kwa hivyo baada ya kufanya zile research zetu tukaweza kugundua kwamba kuna sehemu kadha wa kadha ambazo zinafanya miradi hii, lakini kwa sasa nchi nyingi zinaelekea kando na miradi kama hii. Kwa hivyo ikaweza kuweza kuongeza ule kutaka kujua kwetu kwa nini nchi nyingi zinataka kuondoka katika miradi kama hii, na tukaweza kugundua kwa mfano kuna masuala mingi kama masuala ya mambo ya mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanafanywa na mradi kama huu. Kuna matatizo mingi ya kimazingira.
Madhara ambayo pia yanasongezwa mpaka katika tuko kwenye pwani ile. Madhara yenyewe yatasonga mpaka kule kwenye bahari.
Naam, kuna madhara kwa bahari, vile viumbe hai vote vilivyoko katika maji, mazingira ambayo ni sio bahari peke yake, lakini hata ile hali ya hewa na zile sehemu zilizoko karibu na sehemu kama hizi, na pia masuala ya mambo ya kiafya ambayo yanaweza kufanyika na miradi kama huu.
Ndio. Viunge. Ndio. Aha. Vyema kabisa. Kabla ya kuja kwako Shalom, naambiwa niwakumbushe watazamaji wetu na swali ambalo tunakuuliza hii leo. Je, unadhani wananchi wanahusishwa vilivyo kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Je, unadhani mwananchi anahusishwa vilivyo kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Unaweza kutupata kupitia @AliManzu kwenye ule mtandao wa Twitter, @ZubedaKananu pia, na hashtag inayotumia ni jukwaa la KTN. Itakuwa basi unawasiliana nasi, na wakati tunapoelekea kutamatisha kipindi hiki, bila shaka mtazamaji, ikiwa umefuatilia vyema, tutakupa matokeo kamili na uweze kupata hisia kutoka kwa Wakenya wanasema nini kuhusiana na swala hili.
Naam, turudi hapa studio. Shalom, karibu sana.
Asante.
Hisia zako ni zipi uliposikia kwamba kuna mradi kama huu? Wewe kama wakili ambaye unahusiana na masuala ya mazingira, mlichukua hatua gani kwanza katika kuhakikisha kwamba ni mradi ambao utakaosaidia wananchi?
Ambavyo Omar amesema, mwaka jana tulipoambiwa na Save Lamu, shirika lao, ya kwamba kuna huu mradi unakuja Lamu wa coal ama makaa mawe, tulishangaa kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba hakuna mradi mwingine wa aina hii umewahi kuja Kenya mashariki na mashariki mwa Afrika. Na sasa tukajiuliza, kitu cha kwanza ni kuangalia sheria, kuona kama sheria inazingatia miradi kama hii. Na tukiangalia sheria ambayo ni ya Energy Act, sheria ya kawi, haikuwa inataja mambo mengi ya haya mawe ama kutengeneza huu umeme kwa hii njia ya kutumia haya mawe.
Ndio. Ndio. Aha.
Na sasa tukaanza kufanya utafiti, hakukuwa na habari nyingi wakati huo mwanzo wa 2015. Lakini tukaanza kuona ya kwamba mwaka ukiendelea kulikuwa na kampuni ambayo ilitambuliwa na serikali kuanza kuendeleza huu mradi, na tukaanza kuona ya kwamba walikuwa na nia ya kufanya kitu ambacho kinaitwa Environmental Impact Assessment. Na hapo ndio sheria inajiingiza ya kwanza, kwa sababu kabla mradi wote uanze lazima mambo ya mazingira yazingatiwe. Na hapo sasa ndio tukasema haya, sasa tutafuatilia chote ambacho wanataka kufanya, tuhakikishe ya kwamba wanafuata zile sheria za Kenya na katiba yetu.
Ndio.
Ndio.
Lakini kwa upande mmoja, Omar, kando na kusaidia serikali kusaidia kuzalisha kawi kupitia makaa haya, na kumbuka pia katika mataifa kama kwa mfano taifa la Uchina linajulikana sana ulimwenguni kwa kuendelea kutumia mawe kama haya, hamuoni italeta faida kwa wenyeji wa kaunti nzima ile ya Lamu?
Kusema ukweli, faida ni kidogo kuliko yale madhara kulingana na tafiti tulizoziangalia, na ziko njia zingine mbadala ambazo ni mzuri ambazo unaweza kutengeneza umeme na ukaweza kupata faida kwa wananchi wa Lamu na kuongeza nafasi za kazi na pia mwisho wa siku kutokuwa na hasara zote hizi za kijamii na za kimazingira pamoja na za kiafya.
Hasara. Aha. Lakini kwa upande mwingine faida zenyewe, kando na hivyo, Lamu ni kisiwa kidogo sana, kinajulikana changamoto yake moja kuu ni umeme. Hamuoni labda kwa mfano iwapo mradi utaanza kutapatikana umeme ule ambao unaweza kusaidia kisiwa kama hichi kufunguka ulimwenguni kote?
Kusema kweli kisiwa cha Lamu sasa hii ilikuwa na changamoto ya umeme miezi kadhaa iliyopita, lakini sasa hii tayari tumekuwa connected na national grid.
Ndio. Grid.
Kwa hivyo tunapata umeme kutoka kwa serikali, na kwa hivyo ndio katika sababu ambazo pia zinazidi kuongeza ule msimamo wetu, kwa sababu huwezi sema kuwa na coal ni kwa sababu ya kuleta umeme kwa Lamu.
Ndio. Aha. Aha.
Hata kama ingekuwa hatujakuwa connected na national grid, bado ziko njia nyingi ambazo tunaweza kutengeneza umeme na bado Lamu ikafaidika bila kuwa na madhara yoyote kwa Walamu na pia kwa Wakenya.
Baadhi ya madhara ambayo unazungumzia labda ni madhara gani kwa manufaa ya mtazamaji naye apate kujua? Ndio, kuna faida ambazo zinapatikana, lakini madhara ndio yako mingi, hasara yake ni nyingi sana. Ni madhara gani ambayo yanapatikana hapa?
Madhara Manzu nitazigawanya katika sehemu tatu ama nne. Sehemu ya kwanza ni madhara ya kimazingira. Na hii husababishwa sababu ule mradi wa kutengeneza umeme kupitia makaa ya mawe hutoa emissions ama kuna vitu hutoka katika ule mtambo ambazo zinafanya vitu kama carbon dioxide, samahani jina lake la Kiswahili silitambui.
Unaruhusiwa kutumia Kiingereza hapo.
Asante, asante. Sasa kama hiyo sasa ikienda katika hewa ama katika anga, ni katika zile mambo ambayo yanasababisha mabadiliko ya hali ya hewa, Na hasa mkiangalia kwa mfano kama sasa na yale mambo yanayofanyika kule Morocco, Marrakech.
Aha. Aha.
Ni katika mambo muhimu ambayo mataifa ulimwengu mzima takriban karibu mataifa 200 yako pale kuongea kuhusu masuala kama haya ya climate change, na ni katika mambo ambayo yanasumbua ulimwengu mzima na pia Kenya yanasumbua, sababu utaona sasa mabadiliko ya hali ya hewa, kupatikana kwa mvua, na pia shida za kupata makulima Kenya imezidi, na hii husababishwa na mabadiliko ya hali ya anga.
Marrakech ya. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Jambo lingine ambalo pia husababishwa ni kama kuna kitu inatoka inaitwa sulfur dioxide.
ambayo hiyo ikipatana na maji ama ikienda katika anga na ikipatana na yale mawingu ya mvua huchanganyika na kutengeneza kitu inaitwa sulfuric acid Ambayo ikishuka ni sumu, na pia kama yakinyesha tu katika mabati hushika kutu, basi yakipata katika binadamu utajua tayari ni kitu ambayo inasababisha madhara makubwa, na pia ikiingia katika zile bahari huleta madhara mingi kwa wale viumbe vyote hai vilivyoko pale, na tukitambua kwamba Lamu inategemea katika asilimia karibu 70 Bahari na familia zao zinategemea sehemu kama hizi.
Ambayo ni sumu. Ndio. Bahari. Aha.
Katika njia nyingine ambayo inaleta madhara ni kiafya. Ukiangalia katika vitu ambavyo pia hutoka pale inaitwa nitrogen oxide ambayo husababisha madhara mingi, lakini katika madhara ambayo husababishwa, mfano yakiingia ama binadamu akiweza kuvuta hewa kama ile ambayo kuna nitrogen oxide husababisha shida katika hizi sehemu za koo na husababisha pia sometimes ikiongezeka zaidi hadi saratani ya koo.
Saratani unapata ya koo.
Na pia kuna kitu inaitwa mercury ambayo hutoka na ikienda katika anga ikiweza ama ikipata njia na kunyesha mpaka kwenye bahari hii ikiweza kuliwa na wale samaki, wale viumbe walivyoko baharini wanapenda sana hizi mercury, na wale samaki yakiweza kuvuliwa pale na kuletwa na kuweza kuliwa na mtu yeyote katika jamii, huingia katika sehemu za binadamu, na pia iko na njia ya kuweza kuingia hadi kwa mama wenye mimba hadi kwa watoto wao. Na katika masuala ambayo wanasayansi wametafiti na kuonyesha ni kwamba watoto wenye kupata vitu kama hivi vya mercury hupunguza zile hali yao ya kuweza kufikiri na kidogo huwa kidogo ni punguani ama hawajielewi.
Kabla kuja kwako Shalom, labda upande wenu Save Lamu mumejihusisha vipi katika kuleta uwiano, masikizano na kuhakikisha kwamba pingamizi zenu sio ati mnapinga tu mradi huu, bali mnapinga mkiwa na sababu maalum kwamba kuna athari mbaya ambazo zitapatikana wakati mradi huu utakapoanza? Mmefikia wapi na mko na kikao na serikali?
Kusema kweli tumeweza kujaribu kuzungumza na sekta zote katika serikali ambazo zinahusika na mradi kama huu na pia tumeweza kuwapelekea tafiti kadha wa kadha ambazo tumeweza kuchukua wataalamu wa masuala kama haya na kuweza kueleza madhara yaliyoko katika mradi kama huu na ni njia ama ni sababu hatusemi tu hatutaki mradi huu, lakini pia tunawapatia njia zingine mbadala ambazo ni rahisi kutengeneza umeme na pia inakuwa ni tumeshinda sote kama serikali tumeweza kuleta umeme na kuleta investment katika sehemu zetu za kaunti, na pia kwa wale wananchi mwisho wa siku hawapati madhara kutokamana na miradi mibaya.
Aha. Vyema kabisa. Shalom, mikakati gani mumeweka labda na wahusika katika kuhakikisha kwamba kila mtu mwisho wa siku anakuwa na ile win-win situation, sote tunakwenda nyumbani na hakuna mtu ambaye atakwenda kwenye hasara, bali kila mtu anakwenda anafurahi, mradi labda utakuwepo ama usikuwepo. Lakini ni mikakati gani mumeweka upande wenu kama mawakili wanahusika na masuala ya mazingira?
Kwa upande wetu ambacho tunatumia kutuongoza ni sheria na mwanzo ni katiba, kwa sababu katiba tuliipitisha mwaka 2010 na Wakenya wakaipigia kura wakaikubali.
Ndio.
Na kwenye hiyo katiba kuna vipengele tofauti, sana sana kipengele cha 10 ambacho kinahakikisha ya kwamba wananchi wanahusishwa kwenye miradi yoyote ambayo inafanyika. Tumeona mfano wa Olkaria ambao wananchi wana malalamizi hawajahusishwa, na cha kwanza ni hapo.
Wanahisi hawajahusishwa. Ndio.
Na tukiangalia sheria zingine tumeanza kuhakikisha kwamba wakaaji wa Lamu wanajua ni wapi watahusishwa, wanajua ya kwamba mradi ukifika hapa wanafaa kuwa na hivi vikao ama hii mikutano ama kutoa maoni yao, kupeana. Na tukiangalia sheria ya mambo ya mazingira inaitwa EMCA kwa ufupi ya Kenya Environmental Management and Coordination Act, inasema ya kwamba hii EIA ikifanywa, kabla ifanywe kuna ambacho kinaitwa Environmental Project Report,
EIA unazungumzia ile assessment report yenyewe.
ile assessment sasa kuangalia zile athari ambazo zitafanyika na namna ambazo zitapunguzwa na wale ambao
Ndio. Ndio. Endelea na mradi.
wanaendelea na huu mradi.
Ndio.
Na kwenye sheria inasema ya kwamba kabla uanze na EIA lazima uhusishe watu, na pia baadaye ukiifanya lazima uwahusishe.
Aha.
Lakini kwenye huu mradi kwa mfano hawakuhusishwa baada ya hii project report kupeanwa, na shida ni ya kwamba baada ya hiyo huu mradi ukaanza kubadilika. Kwa mfano, mwanzo walisema ya kwamba haya makaa mawe yatakuja na meli mpaka hapo hapo sehemu inaitwa kwa sasa Lamu, lakini ikabadilika ikawa sasa mshipi mrefu wa kilomita 15 utaupeleka.
Ndio, ndio.
Na sasa watatumia hiyo jeti ya hapo Lamu.
Mhm.
Na mambo kama hayo lazima watu wajue, kwa sababu hiyo sehemu ya kilomita 15 kwa mfano ni shamba za watu, watu wanatumia, na kama hawakuhusishwa kutoa maoni yao, basi kuna maswali ambayo hayajibiwa.
Mhm.
Lakini ningependa pia kurudia kitu ambacho uliuliza Omar kuhusu China.
Mhm.
Ukiangalia habari ambayo iliyoko, kwa sababu juma lililopita ulimwengu ulikuwa unaangalia Marrakesh, haya mazungumzo ya hali ya hewa, na kuna habari ambayo ilitoka kuonyesha kwamba miaka huu muongo Uchina umekuwa ukitumia hii coal ikiongezeka ikiongezeka, lakini mwaka 2014 na 2015 kulikuwa na plateau, ilienda flat, kuonyesha kwamba hawaongezi hii miradi Wachina wenyewe.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Na tukiongea kuhusu Wachina pia, kuna wale ambao wanasimamia huu mradi wanasema ya kwamba utaleta kazi, lakini hata ile kampuni ambayo imesimamia imeamua kuendelea na huu mradi imetafuta Wachina wa engineers waje hapo.
Mhm.
Ukienda Lamu saizi waweza ona wengine wanafanya kwenye port. Huu ujuzi bado haujakuja, na wakisema kuna kazi zinakuja, kazi nyingi, asilimia kubwa itakuwa ya Wachina kwa sababu huu ujuzi haujulikani. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo lazima tufikirie kama Wakenya, kama kuna haja sana sana na hii mradi.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo sisi kama wakili tunajaribu kutoa hii habari kutoka nchi zingine na kuletea hawa jamii na wale ambao labda wataathirika ndio wapate huu ujuzi timamu bila maswali yote na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa.
Mhm. Nitakuja baadaye nisikize hisia zenu iwapo mmehusisha mashirika kama ya Umoja wa Mataifa, manake na imani Umoja wa Mataifa kuna mashirika ambayo yanasaidia sana kuondoa mambo kama haya, kuhakikisha kwamba madhara yake hayawi kwa walimwengu na vile vile sio kwa walimwengu tu bali kwa ulimwengu pia, manake Uchina unapozungumzia kiwango chake cha hewa chafu kiko juu zaidi, na hii imetokamana na matumizi ya makaa haya ya mawe. Lakini pia kumbuka mtazamaji, tunakushirikisha katika kipindi chetu hichi cha Jukwaa la KTN hii leo kwa kukuuliza swali kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Tunakuuliza, je, unadhani wananchi wanahusishwa kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Je, unadhani wananchi wanahusishwa kwenye ile miradi ya maendeleo ya serikali? Kwa mfano kwenye mradi huu ambao uko kule Lamu, je, wananchi wamehusishwa vilivyo? Unaweza kushiriki mtazamaji, jibu liko hapo wazi, ndio au la, ukielezea sababu zako kwa ufupi tu kupitia mtandao wa Twitter @Ali Manzu, @Zubeda na vilevile @KTN. Pia unatupata KTN News, hashtag ni Jukwaa la KTN. Kumbuka pia unaweza kutupigia simu mtazamaji, na hivi sasa tunawasiliana na mkazi mmoja ambaye anatupigia simu kutoka kaunti ya Lamu. Tunakupata sana. Ni nani mwenzetu?
Naitwa Raya Famau Ahmed kutoka Lamu.
Naam.
Na nikijibu swali lako ni kuwa serikali kawaida kihistoria ilikuwa haishauriani na wakazi wakati wa kufanya miradi.
Naam.
Lakini tunashangaa mpaka sasa watu wamepitisha katiba mpya ambayo inahitaji mashauriano ya karibu na wananchi, pia serikali haitaki.
Mhm. Ndio.
Si mradi wa kwanza huwa ambao ndugu zangu wanauzungumzia. Kulikuwa kuna mradi wa Lapset ambao ni mkubwa, serikali ilikwenda tu pale pahali ikavunjia watu nyumba zao, mashamba yao, mpaka mashirika kama Save Lamu yalipotoa sauti ya kuwa hii ni makosa kufanywa, ndio serikali ikarealize kuwa sasa hawa lazima tuwalipe, lazima kufanywe tathmini ya kimazingira. Na nikimalizia kuhusu mradi ambao unaletwa, sisi tunashangaa sana kuwa miradi mizuri iko, ambao mmoja tungeomba serikali yetu ni kutufungulia barabara ambayo miaka 50 mpaka wa leo Lamu haina barabara ya lami. Serikali ikitufungulia barabara, ma investors watakuja, taa zitakuja na maji na biashara, badala ya kwenda kutuwekea mradi kwenye sumu ambayo itakuwa inamwagwa kwenye bahari yetu ambayo ndio kitega uchumi kikubwa. Kwa hivyo serikali kawaida huwa haishauri watu. Hivi sasa imeweka chuki kubwa baina ya mashirika na wananchi. Ndugu yangu Ali Manzu, wamekwenda wakaidentify pale pahali wanataka kufanya mradi. Watu ni maskini, wamekuwa wanaona ni njia za kupata mapato, japokuwa mradi ni wa sumu, lakini watu wameona afadhali sisi tulipwe tukafe mbele.
Na mradi mbaya ufanywe. Kwa hivyo wangekuwa wameshauriana na sisi kama wananchi, tungewaambia mradi ambao utagharimu bilioni 200 ni mradi wa barabara. Muhimu mtufungulie barabara, maendeleo yaje Lamu.
Asante sana Ryan, labda tu kukupa changamoto kidogo, ushauri wako, iwapo ungepewa fursa ya kuishauri serikali hivi sasa, wewe ukiwa mkazi wa Lamu, kuhusiana na mradi huu ambao unazozaniwa hivi sasa, ungeambia nini serikali?
Ningeiambia itupilie mbali kwanza mradi huu, watufanyiwe barabara, na ikiwa ni lazima wazalishe ni umeme, watumie njia nyingine ambazo ni environment friendly kama kutumia sola. Sisi Lamu tuna bahari, wanaweza kutumia tidal waves, yaani njia nyingine ambazo za kuzalishia, lakini si kutumia makaa ya kola ambayo ni sumu.
Asante sana Ryan kutoka Lamu. Hivi sasa vile vile mtazamaji, tunawasiliana na kocha, bila shaka anaarifiwa kocha huko maeneo ya Bomet. Habari ya jioni kocha,
Sana Manzu,
maoni yako?
Asante Manzu, waacha niharakishe tu niseme kwamba asante sana kipindi hiyo, asante sana tena kwa wageni.
Aha.
Maoni yangu, kuna project kubwa, miradi kubwa sana katika eneo hili la South Rift ambaye inajulikana kama Itare, ambaye sasa hivi imeleta mgawanyiko zaidi kati ya watu wa South Rift na watu wa Rift Valley ya kati. Mradi ya serikali ambayo imeweza kuja hapa ya maji. Sasa nauliza wale wageni wangu kwamba hiyo miradi ya Itare, hata hiyo document ukiona Bwana Manzu, document yenyewe ukiona sign ambayo imekuwa imesigned ni mtu mmoja. Hakuna wakati nchi wa eneo hili walihusishwa kwa public participation ama kuhusisha hata wazee. Hata kila mara saa hii unaona wazee wanauliza maswali na serikali yenyewe hawajajitokeza kusema kwamba walifanya public participation ama hiyo mto inaweza leta idhara namna gani kwa watu wa South Rift hapa chini. Kuna mambo mengi hata wanasiasa pia wameingilia kati. Sasa hatujui ni wanaosema ukweli ni kina nani. Sasa nataka wale
Asante sana. Asante sana kocha kutoka Bomet, anazungumzia mradi tofauti na mradi ambao tunaozungumzia hapa, na hisia za wakazi wa Lamu bila shaka ziko wazi, ni kana kwamba wanaelewa kile ambacho kinachoendelea. Kama Ryan hapa anasema afadhali wasisitizie upande wa miundo misingi, kwa mfano barabara ambayo itakuwa inaifungua Lamu vyema kuliko miradi kama hii. Kuna hili swala ambalo kabla tuende kwenye simu zile kuhusiana na mashirika yale ya Umoja ya Mataifa, kwa mfano Umoja wa Mataifa wenyewe kuna vijishirika vidogo vidogo pale ambavyo vinavyohusika sana na uhifadhi wa mazingira ulimwenguni kote, sio hapa Kenya. Je, mshafikiria pia kusonga mbele? Maanake ni kana kwamba hivi sasa kuna mvutano baina ya serikali na wenyeji kutoka Lamu kule.
Kusema kweli Manzu, mpaka sasa tumeongea na mashirika tofauti tofauti ya kimataifa. Tumeweza pia kuongea kwa sababu Lamu ni UNESCO World Heritage Site ama inajulikana kiulimwengu katika sehemu ambazo ni nzuri, ndio haswa.
Ndio vivutio vya kitalii.
Tumejaribu kuzungumza na UNESCO ili kuweza kuangalia masuala kama haya, na wao wameweza kutoa masuala yao kuhusu mambo kama haya, kwa sababu wanasema kama kutakuwa na coal plant na sehemu zingine ambazo zimewahi kuwa na coal plant ambazo ni vivutio vya kitalii vimeweza kuwekwa katika zile orodha za sehemu ambazo zinahatarika kuweza kukosa jambo zuri kama hili. Na ukiweza kuondolewa katika sehemu kama hii, yamaanisha wewe katika zile sehemu ambazo wale watalii huangalia ni wapi wanaweza kwenda kutembea na kwenda kwa holiday zao, utaona Lamu haitokuwa mahali hapa na tutakosa kipato hichi cha kitalii na uchumi wa Lamu utashuka, kwa sababu Lamu wanategemea kiasilimia kubwa katika mapato ya baharini na pia kwa uchumi wa kitalii.
Ndio. Utalii. Aha. Shalom, hatua hizi unazionaje za kufikiria mbele zaidi? Manake historia ya Afrika, serikali za Afrika zinafahamika vyema sana inapokuja miradi kama hii ambayo kuna faida lakini hawaangalii maslahi ya wenyeji.
Unajua, kama Mkenya na kama wakili ambaye ni Mkenya, huwa naamini ya kwamba hata kama nchi yetu labda ina matatizo kiasi, sheria bado inaheshimiwa. Kuna kiwango kiasi ambacho tunaona sheria ikiheshimiwa. Na kabla kuangalia Yale organizations kama United, Umoja wa Mataifa. Ukiangalia hapa Kenya, tuna NEMA kwa mfano, ile National Environmental Management Authority ambayo inasimamia mambo ya mazingira, ambayo inapeana ile license, kibali ambacho kina masharti wale ambao wanataka kuendeleza miradi wanafaa kufuata.
Ndio. Vibali.
Na kuna sheria nyingi ambazo waweza tumia kuuliza kama NEMA wamefanya kazi yao, na wana tribunal ambayo Save Lamu imepeleka kesi pale pale mwanzo wa mwezi huu kujaribu kuuliza haya maswali ambayo tunajadiliana hapa.
Ndio. Aha.
Lakini pia kuna Energy Regulatory Commission sasa ambayo inasimamia mambo ya kawi, na pia inaweza peana kibali, na sana sana na huu mradi imeshikilia hiyo kibali na kusema ya kwamba kuna mambo ambayo jamii ya Lamu imekuja pamoja na ikasema endeni polepole kwanza, kwa sababu huu mradi una mambo ambayo labda hayaeleweki na labda lazima tusikie maoni yenu ni yapi.
Hawayaelewi. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Kenya kuna hizo nafasi na zimetumika, lakini tukienda nje kwa mfano kama ukiangalia sheria za hizi benki ambazo zinatoa hii pesa ya kufadhili hii miradi, mmoja wao ni Africa Development Bank, AFDB. Na kwenye huu mradi hawajatoa pesa, lakini wametoa kitu kinaitwa guarantee, kusema ya kwamba tutawasimamia hii pesa ambayo mnaenda kutoa kwingine. Lakini hiyo benki ina sheria zake ambazo kimataifa waweza enda kuuliza kusema ya kwamba sheria zenu zinasema mazingira lazima yatunzwe. Sheria yenu inasema ya kwamba ardhi ikichukuliwa, wale ambao wamepokonywa ardhi lazima wapewe ridhaa. Sheria inasema kama kuna miradi kama hii ambayo itachafua hali ya anga, ambayo labda itaathiri afya ya watu, lazima izingatiwe. Kwa hivyo tumetafuta njia kadhaa huku Kenya, nje, na hata UNESCO pia walifanya ripoti kuhusu huu mradi na ile wasiwasi ambayo wako nayo. Kwa hivyo uzuri ni nje ya Kenya tuna namna ambayo tuweza jaribu kushikilia zile haki za hawa watu wa Lamu na wengine.
Aha. Wenyeji wa Lamu.
Ndio.
Asante sana Shalom. Hata hivyo tutarudi baadaye, tutapumua kidogo. Tutakaporudi sasa tutakuangalia hisia za wenyeji zikoje. Je, wamehusishwa katika miradi hiyo? Na pia unasema awali ulisema kwamba ni mradi ambao utakuwa mpana zaidi na unatoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Je, kwenye wamiliki wa haya mashamba na swala la ridhaa, hapo ndo tutarudi katika kuendeleza mjadala wetu. Mtazamaji, kumbuka pia wewe unaweza kushiriki mjadala wetu siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Swali ambalo tungependa kupata hisia zenu ni miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na serikali. Kwa mfano mradi ule wa Ol Kalou kule ambako jamii wa Maasai sasa wamekuja juu hapo jana. Unadhani wananchi wanahusishwa kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Je, unadhani mwananchi anahusishwa vilivyo kwenye miradi ya maendeleo ya serikali? Kushiriki ni rahisi, unaweza kutuma jibu lako kupitia mtandao wa kijamii wa @KTN, KTN News ama @KTN Leo, @Ali Manzu, na vile vile hashtag ambao tunao jioni leo ni Jukwaa la KTN, na tutakuwa ni wenye kukupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha kipindi hiki. Napumua kidogo mtazamaji, hata hivyo tukirudi tutaendelea na mjadala wetu. Kumbuka pia unaweza kutupigia simu ili kuweza kupaza hisia zako mahali popote pale ulipo, usiende mbali.